Tuanze na nzi amemfanya nini nyuki, ama imekuwaje nzi na nyuki wakaonekana wako sawa hii leo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo mzuri ambao tumecheza hii leo, lakini tuna masikitiko makubwa kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata. Si aina ya matokeo ambayo tulitaraji kuyapata na si aina ya matokeo ambayo tunataka kuyapata hasa kipindi hiki. Moja kati ya kampeni yetu ni kuhakikisha kwamba hatupotezi alama hata moja katika michezo yetu ya ligi kuu ya NBC. Bahati mbaya zaidi tumepoteza alama mbili na hivyo kujiweka katika wakati mgumu kwenye mbio zetu za kupigania ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Yote kwa yote, mechi ilikuwa nzuri na tulifahamu mechi ingekuwa nzuri na ingekuwa ngumu kutokana na ubora wa mpinzani wetu, na imekuwa ni mechi ya kupishana. Kuna wakati Azam wanakuwa bora, kuna wakati Simba wanakuwa bora, lakini dakika za mwisho Azam wakawa bora na akaweza kusawazisha na ngoma ikaisha 2-2. Sisi kwetu Simba Sports Club ni matokeo mabaya mabaya mno, kwa sababu mechi hii ilikuwa ni mechi ambayo tumeirenki katika mechi ambazo zinakwenda kutusafishia njia za kuchukua ubingwa msimu huu, lakini kwa bahati mbaya imekuwa ndivyo sivyo. Tumeambulia alama moja ambayo ni alama isiyokuwa na thamani sana kwa upande wetu. Tumeshapoteza, hatuna budi kulipokea hilo, na cha mbele yetu hivi sasa ni kuangalia bado nafasi ya kupigania malengo yetu yapo wazi. Tumesaliwa na mechi 10. Wanasimba hatupaswi kukata tamaa wala hatupaswi kuingia kwenye lindi la kulaumiana kwa nini tumepoteza hii leo. Lazima kila mwanasimba atambue ya kwamba tumecheza na timu bora, na mwanzoni nilieleza ya kwamba Azam na wenyewe hawako tayari kupoteza dhidi ya Simba na wanaenjoy ama wanapata raha kupata matokeo yoyote yale mazuri mbele ya Simba. Kwa hiyo hawakuja kinyonge, wamepambana, wamepata sare. Kwao ni furaha kubwa kwa sababu wametimiza malengo ya kumtibulia Simba, lakini kwa Simba ni majonzi makubwa kwa sababu alama ambazo tumezipata hazitusaidii pakubwa kwenye malengo yetu.